Ikiwa ni asubuhi nyingine tena iliyokucha kwa uzuri kabisa, mpenzi mtazamaji, unaungana nami katika kipindi chako pendwa kabisa cha uchambuzi wa kurasa za magazeti. Dakika kadhaa tunakwenda kuangazia kile kilichoandikwa katika magazeti mbalimbali ya ndani ya nchi ya Tanzania. Nikumbushe tu, jana Ligi Kuu Tanzania Bara imeweza kutamatika upande wa michezo ya mzunguko wa kwanza, ambapo kiujumla ligi nzima imeweza kutoa takribani magoli 20 na kutoa jumla ya pasi za magoli zilikuwa ni 6 tu na clean sheet zikiwa ni 4, na michezo yote 8 ambayo imekwisha kuchezwa zimepatikana jumla ya penalty 4. Lakini yote ya yote hiyo ilikuwa ni michezo ya mzunguko wa kwanza. Jumamosi michezo, Alhamisi michezo inaendelea katika mzunguko wa pili. Je, kipi kitaendelea? Tafadhali tutakujuza moja baada ya jingine, na bila kupoteza muda tuungane nami katika uchambuzi wa kurasa za magazeti ya hii leo. Na habari kubwa ni kuhusiana na mwendelezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, na gazeti la Jamvi la Habari, habari kubwa inasema kuwa mashine 27 za Yanga zapelekwa CAF, wakati habari nyingine ikisema kuwa jina la Chama la tinga shirikisho la soka Afrika. Wakati Ulimboka Mwakingo anasema kuwa mzungu atawashangaza wengi. Na gazeti la Uhuru habari kubwa ikisema kuwa Simba raha tupu, na hii inachagizwa na ushindi waliweza kupata hapo jana dhidi ya Geita Gold, ushindi wa magoli 3 yaliyowekwa kimiani na Nelson Okwa, Moses Phiri pamoja na Clatous Chota Chama. Wakati habari nyingine ikisema kuwa Nabi kushusha dozi nzito kwa wachezaji. Na gazeti la Wamachinga habari kubwa inasema kuwa Simba ya ilalua 3-0 Geita Gold, na habari picha ikimuonesha mchezaji wa Simba Sports Club Clatous Chota Chama akipongezwa baada ya kufunga goli dhidi ya Geita Gold. Clatous Chota Chama aliweza kufunga goli kwa mkwaju wa penalty ambao aliweza kudondoshwa Nelson Okwa ndani ya eneo la hatari. Lakini gazeti la Habari Leo habari kubwa inasema kuwa Simba yaanza ligi kwa kishindo, ni baada tu ya kumtandika goli 3-0 Geita Gold. Nabi akili polisi ni wagumu. Hawa ni wapinzani ambao waliweza kucheza na Dar es Salaam Young Africans, mchezo wao wa kwanza kabisa, mchezo uliochezwa kwenye uwanja wa Sheikh Amri Abeid pale mjini Arusha, na Dar es Salaam Young Africans kuondoka kidedea kwa ushindi wa magoli 2-1. Wakati gazeti la Mwanahabari upande wa michezo likisema kuwa Simba Sports Club yamalizia hasira kwa Geita Gold yaichapa 3-0. Mbeya City yaanza na moto ligi kuu yaichapa Dodoma Jiji 3-1. Huu ni mchezo mwingine ambao ulichezwa kwenye uwanja wa Liti pale Singida, ambapo Dodoma Jiji alikuwa akimkaribisha Mbeya City, na mchezo umeweza kutamatika kwa Dodoma Jiji kuondoka kukubali kipigo cha goli 3-1 kutoka kwa Mbeya City. Gazeti la Nipashe habari kubwa inasema kuwa Simba yaanza ligi kileleni, Okra aonyesha mambo makubwa akifungua akaunti ya mabao na Fili, huku Chama ni balaa. Nabi awapa Aziz Ki Morrison miezi 3. Gazeti la Sport Extra habari kubwa inasema kuwa Yanga jipangeni, Simba ya badili gia yaichomoa Yanga kileleni. Aziz Ki apewa ufalme Yanga. Mechi 2 dakika 177, assist 2, mabao 0. Ronaldo awavuruga mabosi Manchester United. Mayele ampa jeuri Nasri bin Nabi. Mapya yaibuka Manzoki kutua Simba Sports Club. Na gazeti la Sport Raha linasema kuwa nani kawadanganya? Nani kawadanganya, na habari picha ikionyesha wachezaji wa Simba Sports Club. Clatous Chama gari limewaka, Okra Fili habari ya mjini, nizamu ya Mayele msimu huu aanza mahesabu ya kiatu cha dhahabu. Gazeti la Mwanaspoti habari kubwa inasema kuwa ndo tumeanza, Okra Fili waizamisha Geita, huo moto wa Chama balaa. Aziz Ki aibua vita mpya Yanga Sports Club. Feitoto Gaeli kazi wanayo, rekodi ya Dhanabi za tisha, acheni waje tu, 7 kuibeba Manchester United. Hayo ni machache katika mengi yaliyoandikwa katika kurasa mbalimbali za magazeti hii leo. Kwa undani wa habari hizo, tafadhali tafuta nakala halisi ya magazeti hayo. Niseme asante na nikutakie asubuhi njema.